Ninakuomba wewe mpenzi, niombee watu wapone. Ninakuomba wewe mke wangu, nishike mkono, watu wa Mungu wabarikiwe. Le, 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 le. Le, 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 le. Mtumishi wa Mungu Kilea, pamoja na mume wako, mshikane mikono, mfanye kazi ya Yesu. Hakuna kazi ingine tumetumwa duniani kando na hiyo. Pamoja na watoto wako walee kwa mazingira mazuri, maana dunia imeharibika na tunaishi nyakati za mwisho. Mtumishi wa Mungu Eli, wakiwa Kakamega, ninakupenda baba. Fanya kazi ya Yesu, kuna malipo, licha hata kama mazingira ni magumu, tuvumilie. Evangelist Evans, ninakupenda mtumishi wa Mungu. Ulinisupport nikafanya kazi ya Yesu, crusade ambayo imekamilika chini ya siku 3. Aliyetoa gharama yake akasupport crusade hiyo, Yesu akukumbuke. Nimemaliza kazi ya Yesu aliyenituma katika kaunti ya Busia. Sasa ninapanga kuondoka, ninaenda kule penye Yesu ananipeleka, sijui ni wapi. Nawapenda watumishi, kanisa linawapenda. Mchawi afe au aokoke, umiliki maisha yako na utendee kwa utakatifu. Yesu aibishe maadui wako wote. Ninawapenda sana watu wa Mungu, ninawapenda sana watu wa Mungu, ninapenda sana kanisa la Yesu, ninapenda sana enyi watu wa Mungu, ninawapenda sana wachungaji mko hapa, mimi nawapenda. Nikuwapenda tu bure kwa ajili ya Yesu. Aha. Twende. Ninawapenda sana watu wa Mungu. Safari yetu ni ngumu, lakini twende mbele. Magari zetu zinatungojea, twende sisi mbele. Huyu ni Yesu. Ndoa zetu ziwe na upendo, sisi twende mbele. Yesu, watoto wetu wafaulu, sisi twende mbele. Mashamba zetu zitoe mazao, sisi twende mbele. Yesu huyo, mke wangu wewe Joani, sisi twende mbele. Watoto wetu tumepewa tuwatunze ndani ya Yesu. Yesu anarudi, tuwatunze ndani ya Yesu. Yesu anarudi, tuwatunze ndani ya Yesu. Wewe mpenzi, tuwatunze ndani ya Yesu. Wewe mke wangu, tuwatunze ndani ya Yesu. Mimi naomba tuwatunze ndani ya Yesu. Hata Kilea wewe nasema watunze ndani ya Yesu. Fanya kazi ya Kristo, majira ni ya Mtumishi wa Mungu Kilea, mtumishi wa Mungu Eli, mtumishi wa Mungu Evangelist Evans, mtumishi wa Mungu
Okay, katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru tena kwa siku ingine, wakati ambao Bwana anazidi kutuelekeza katika upendo na katika nguvu zake za kupendeza namna hii, ili tupate kusonga mbele katika umoja na katika uhai huu ambao Kristo ametupatia, ili mimi na wewe tupate kuweka pamoja imani na tupate kumpendeza Bwana katika maisha yetu. Mahali popote ambao unatokea, Kristo anazidi kutupatia uhai na anazidi kusimama pamoja na maisha yetu, ili kule mbele tuendapo tupate safari ikiwa salama, ili tuendelee na tupate ushindi, ili Bwana aende pamoja na sisi.
Karibu sana mtu wa Mungu katika ibada au kongamano la siku ya leo ambalo Bwana ametujalia kila wakati kuhubiria watu ambao wanaishi duniani wameamini Injili. Yule mwenye hajaamini Injili huwezi mlazimisha asikize Injili, lakini yule ambaye anaamini Injili na anaamini Yesu atazidi kumsikiza Yesu katika majira haya akimtia nguvu katika changamoto mbalimbali ambazo unapitia ili upate kusimama katika wima. Nakukaribisha sana kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote unanipata, mahali popote huko, kujisikia kuwa huru kabisa katika kazi ya Bwana hii ambayo ametupatia nyakati hizi, ambao mazito imekuwa mingi sana, lakini Yesu ni msaada mzuri. Yesu ni tegemeo letu. Yesu ndiye mwamba. Yesu tu pekee ndiye anaweza kukuokoa, akutoe katika mateso yale ambao umeyapitia kwa kipindi kirefu na kuona kwamba Yesu anaweza katika maisha yako. Tukaombe. Bwana Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi, ibada hii ni siku nyingine njema ninaileta tena mkononi mwako. Nimeshukuru Kristo kwa ajili ya hii nafasi. Umekuwa tegemeo, umekuwa mlinzi, umekuwa msaada, umetuanzishia tena siku ya leo. Bwana Yesu, tuko chini ya ulinzi wako. Tunapoanza hivi, tuanze pamoja na wewe. Tusaidie Kristo, tutetee, maana wewe ni Mungu. Asante kwa hii nafasi, asante kwa kibali. Kila mmoja atakayejiunga na haya madhabahu, Yesu ukamuone na ukamkumbuke katika imani, katika changamoto za kimaisha, ukiwatetea na kuwapigania, ukibariki kazi zao za mikono, ukibariki afya yao, ukibariki chochote mfalme wanachomiliki, ukisimama pamoja na wao, maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Asante Bwana Yesu kwa nafasi, tangu mwanzo hata mwisho, neno la mwisho likawe na nguvu na uponyaji kwa watu wote watakaovumilia katika huu mlima, ili wasikize habari yako nzuri inayopendeza na inayostahili kwa kuhubiriwa na kuiamini. Yesu, ninasema asante kwa jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba hata ninaamini. Sema amen mahali penye uko. Karibu sana kwa jina la Yesu katika haya mabudu, ibada yetu tunayoandaa siku ya leo. Katika ujumbe Bwana ametuma mtumishi wake akasema, enda duniani ukaniandalie kanisa langu, enda ukaprepare kanisa langu tu, bali si kila mmoja asemaye Bwana Bwana atapata kurithi uzima wa milele. Ni wachache tu, lakini kuwa miongoni mwao wewe ni muweza. Tunapoenda kwa pamoja kwa imani moja, Yesu ni kimbilio. Oh. Amekuwa mwenye uwezo na mamlaka. Ninampenda sana katika maisha yangu. Najua mahali amenitoa ninapomuinua katika roho yangu. Ako na uwezo wa kukuondolea mateso ukiamini tu. Hilo jina, jina la Yesu, hilo jina, jina la Yesu, hilo jina, jina la Yesu, hilo jina, jina Yesu, hilo jina, jina Yesu, hilo jina, jina la Yesu, hilo jina, jina la Yesu, hilo jina, jina Yesu, hilo jina, jina la Yesu, hilo jina, jina la Yesu, hilo jina, jina la Yesu, hilo jina, jina Yesu. Jina la Yesu.
Licha mwanadamu ujiamini tu kuvumilia na usikie sauti ya Bwana, hawezi nyamaza juu ya maisha yako. Hilo jina, jina la Yesu, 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 hilo jina, jina la Yesu. Oh, ni Yesu peke yake anaweza kutuokoa tu. Yesu anaweza kukupigania katika maisha yako. Hilo jina, jina la Yesu, hilo jina, jina la Yesu, hilo jina, jina la Yesu. Bila Yesu ningekuwa wapi? Jina la Yesu, hilo jina, jina la Yesu. Bila Yesu tungekuwa wapi? Jina la Yesu, hilo jina, jina hilo lina uwezo, hilo jina, jina la Yesu. Anastahili sifa, heshima na utukufu. Anainuliwa Kristo katika maisha yetu. Oh. Unamwamini mahali penye unanipata, hata kama changamoto zipo, kuna mwisho wa changamoto tu. Na ibada hii ikawe ni ya baraka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Oh, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Yesu, angalia Bwana, angalia Yesu, angalia Bwana, angalia sasa, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana. Mahitaji yako ayaangalie yote, shida unayopitia ayaangalie kwa jina la Yesu. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Yesu, angalia Bwana,
Angalia Bwana, angalia kanisa, angalia Bwana, angalia Baba, angalia, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Mesaya, oh, angalia Bwana, angalia Yesu, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana, angalia umoja, angalia Bwana, angalia Yahweh, angalia Baba, angalia Bwana, angalia Baba, angalia kanisa, angalia Bwana, angalia Baba, angalia Bwana.
Yesu atazame maisha yako. Haijalishi ni mangapi umepitia, mtu wa Mungu, lakini tazama ni ujumbe gani ameleta mbele yako siku ya leo. Licha ni magumu sana, lakini tunao msaada ambao tunajivunia jina Yesu. Ni yeye tu peke yake anatuona, anatuwezesha katika maisha yetu. Akushike mkono, atembee pamoja na wewe, maana sijaona mwingine kama Yesu. Oh.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni yeye tu anayeona na anaweza. Akisema upone, utapona tu. Shida ni nyingi katika maisha ya mwanadamu, lakini zidi kumwamini na kuwa mpole katika maisha yako, kwa sababu anaangalia kila roho. Mwambie tu ni asante katika hiki kipindi cha maabudu. Shukuru tu mbele zake, kimwambia Kristo, unanijua vyema, unatambua maisha yangu, hali zote ninapitia, Yesu unazijua. Changamoto ni nyingi katika maisha, lakini Yesu ako upande wetu. Kuna mtu amegonjeka, amefika mwisho. Yesu akurejeshee tena pumzi na kurejeshee uhai katika mwili wako. Kufikia mwisho wa ibada hii, ukaone mkono wa Bwana, asimame pamoja na wewe. Waliosema ya kwamba hutaamka, Yesu akawaibishe siku ya leo. Yesu,
niko salama na wewe, niko salama na Yesu, niko salama na wewe, niko salama na Yesu, niko salama na wewe, niko salama na Yesu, niko salama na wewe, niko salama na Yesu, uko salama wewe, uko salama na Yesu, uko salama mpendwa, uko salama na Yesu, uko salama mahali hapa, uko salama na Yesu, uko salama mpendwa, uko salama na Yesu, uko salama mama,
Yesu. Uko salama kwa nyumba, uko salama na Yesu, uko salama kazini, uko salama na Yesu, uko salama wapendwa, muko salama kwa Yesu, muko salama mahali hapa, muko salama kwa Yesu, muko salama kanisa, muko salama na Yesu, muko salama wapendwa, muko salama na Yesu, muko salama wapendwa, muko salama na Yesu, muko salama mama, uko salama na Yesu. Yesu, linda watu wako. Yesu, pigania kanisa na ibada siku ya leo. Mwambie tu asante katika maabudu haya, katika vita vyote unapitia, amini katika ibada hii. Hakika ukaone mkono wa Bwana katika maisha yako. Sijui unapitia hali gani, lakini amini Yesu, kuna jambo jipya juu ya maisha yako linatendeka. Waliodhani ya kwamba utasimama, Yesu akawaibishe, usimame kwa jina la Yesu. Mwinuliwe katika imani, mwinuliwe katika maisha. Uko pamoja na Yesu, uko salama mpendwa, muko pamoja na Yesu, uko salama mpendwa, uko pamoja na Yesu, uko salama mpendwa, uko pamoja na Yesu, uko pamoja na Yesu, muko pamoja na Yesu, muko pamoja na Yesu, muko pamoja na Yesu, muko pamoja na Yesu. Mateso ni mengi sana, uko pamoja na Yesu. Mambo mengi unaambiwa, uko pamoja na Yesu. Mambo mengi unayasikia, uko pamoja na Yesu. Uko pamoja na Yesu, uko pamoja na Yesu. Oh Baba, tetea watu wako Yesu kwa ibada hii ya maabudu. Wakati umeinua mtumishi wako ukasema, enda tena ulitetee kanisa langu, watu wangu wabarikiwe ndani ya Yesu. Haijalishi ni mangapi umeyasikia, haijalishi ni mangapi umeyaona, Yesu yuko pamoja nawe, anakupigania katika maisha yako, anakuongoza kila mahali unapoenda. Oh, hilo jina, jina la Yesu, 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 hilo jina, jina la Yesu. Sasa mwambie vile unataka, kama ni kazi, kama ni uzima, kama ni kipawa, kama ni ndoa, mwambie vile unataka sasa. Asema Bwana, pelekeni mahitaji yenu sasa mbele za Bwana. Fungua tu kinywa chako, mwambie Baba, ninahitaji. Maandiko yanasema unapobisha basi atafungua, unapoomba mtapewa, mnapotafuta mtapata. Ombeni sasa kile mnahitaji katika maabudu haya.
Katika ibada hii neno la leo likawa la baraka. Tembelea watu wako Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni muweza, wewe ndiye nguvu katika maisha yetu, katika maabudu haya. Hata mkiwa pamoja nami hapa wengine katika nyumba hii inayoitanishwa kwa jina la Yesu, omba lile jambo unalohitaji, omba lile jambo unalohitaji. Kila mmoja tamka tu vile unataka kwa ibada hii. Yesu anawatembelea wote. Oh. Tamka tu, omba tu mahitaji yako, peleka mbele za Mungu. Huenda ni magonjwa imekusumbua kwa muda mrefu, huenda ni vita kazini, vita kwa ndoa, chochote ambacho unaona, tamka tu, tamka tu, unapata ushuhuda na utakuja kushuhudia katika huu mlima. Hakika Yesu anatenda. Tamka tu, tamka tu. Hata inaweza kuwa na mtu ako mahali hana nguvu kwa mwili, magonjwa imempiga, sema tu Yesu, nataka uponyaji, na sasa unapokea tu nguvu. Kufikia mwisho wa ibada utakuwa na ushuhuda. Hilo jina tumepewa ndio limebeba uwezo mkubwa sana. Wakati mwanadamu anaomba kazi kwa imani na unyenyekevu, milango zinafunguka. Hilo jina, jina la Yesu, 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 hilo jina, jina la Yesu. Ni nani kama wewe? Asante Bwana Yesu kwa hii nafasi, Mungu wa Israeli, umekuwa mwema na umekuwa kimbilio. Baba, umesikia mahitaji ya kila mmoja. Kanisa lako nalipigania Bwana Yesu. Wakati Yesu Kristo unazidi kulitetea kanisa ni wakati huu, maana hakuna mwingine kama wewe. Unatukuzwa katika maisha yetu, unasimama na kila mmoja na kila roho katika majira magumu wanaopitia. Yesu, ninaomba kwa kila jambo ambalo kila mmoja ametamka katika mahitaji. Wengine kwa muda mrefu wamesumbuliwa na mateso, magonjwa, vifungo, kesi kotini, vilio vimejaa na vimezunguka maisha yao. Yesu, ninakuita katika kongamano hili, ukasimame na ukasaidie kila mmoja, ukiwatetea nikijua kwamba wewe ni muweza. Nguvu katika maisha yao ni wewe Kristo. Baba, watie nguvu, watetee kila vita ambazo wamepitia, ukiangusha katika jina la Yesu Kristo, ukipeana ushuhuda katika watu wako, ukiwatetea Mungu wa Israeli katika majira haya na katika wakati huu, maana wewe ni Mungu. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa Israeli, maana umetenda na hakuna mwingine kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata tumeamini. Mtu aseme tu amen mahali penye uko. Katika ibada hii imekuwa ya furaha, ibada hii imekuwa ya heshima, ibada hii imekuwa ya ushindi yake Yesu Kristo. Majira haya na wakati huu, ubarikiwe tu mahali penye uko, maana tunaendelea ni huduma. Tulianza jana, ibada hizi zitakuja moja kwa moja kila siku kuanzia mwendo wa saa 5 hadi saa 7. Kwa hivyo tunapatikana kila siku kuanzia saa 5 hadi saa 7 kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi. Karibuni sana katika kumtukuza Bwana katika maisha yetu. Hakika sijamwona mwingine kama Yesu. Muinue tu kwa roho yako mahali penye uko, ukimwambia tu asante. Yeye ndiye amewezesha tukutane leo, yeye ndiye amewezesha tukutane katika mlima huu. Akubariki na kuinue kwa jina la Yesu.
Na kuguze tu na kutie nguvu, na simame pamoja nawe. Wakati najiandaa kuingia katika neno hili ambalo limebeba ushindi wa Bwana, na Bwana naamini ya kwamba anaenda kukutetea katika maisha yako, atakupigania siku zote unapoishi hapa duniani. Usifadhaike wala usiogope katika mateso mazito yale ambayo unayapitia, lakini kila siku na kila saa huwa anafurahia, kwa sababu neno lake tunapolisikiza linapata kututia nguvu katika hizi nyakati na katika huu muda ambao Yesu Kristo amezidi kuonekana katika maisha yetu. Watu wabarikiwa, karibu katika mlima huu wa Canaan Prayer Center Ministry, huduma ambao Kristo alianzisha ili apate kuelekeza wale wachache ambao wataamini na watavumilia katika mazito na makali ambao mmepitia na kubebeshwa mzigo. Naamini ya kwamba Bwana atasimama upande wetu licha kupitia katika magumu, kupitia katika mazito, kupitia katika mahangaiko, tabu za dunia hii, mateso ya kila wakati, vita, maadui kuzunguka maisha, kukutana na maneno ambazo zinaumiza roho yako. Amini Kristo katika hili kongamano anakuja kuonekana na anakuja kukusaidia zaidi katika maisha yako, ili kule mbele uendapo upate ushindi na upate kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Safari ambayo tunaitembea ni safari ambayo inataka uvumilivu, watu wa Mungu, safari ambayo inataka imani. Kama hautakaa katika imani na hutakuwa katika uvumilivu, basi jua kwamba hii kazi ni ngumu. Lakini jua kwamba wakati Bwana ametuma mtumishi wake na akamwambia, enda katika dunia ukaliprepare kanisa langu, ukaliandae kanisa, ukaambie kanisa ninarudi mimi Yesu. Wakati ambao wengi imani zao zinazidi kurudi nyuma, wala maisha kuendelea kuwa magumu, wanadamu wanaendelea kurudi nyuma kiroho polepole. Kwa sababu gani? Maisha yale waliotarajia hawajapata kuyaona vile walitaka. Lakini wewe mtu ambao unaamini Kristo na unajua kwamba hata katika kazi yako ambayo unaifanya unamtegemea Kristo zaidi na unazidi kujiamini ya kwamba siku ipo na siku inakuja, wakati ambao unaenda kufurahia na kushangilia katika maisha yako, ukijua kwamba siku ipo inakuja, na hata maumivu ambayo unaipitia kwa sasa, hayo maumivu inakuja kuondoka. Siku ya Jumamosi ikiwa ni tarehe 11 mwezi wake ni wa 4 2026. Siku na wakati zinazidi kusonga wapendwa, lakini zidi kujiamini na kumwamini Yesu katika roho yako. Usiende katika huduma kwa ajili watu wakuone, enda katika huduma kwa ajili Yesu akuone. Watu wengi wanaenda katika huduma kwa sababu watu wako huko. Wewe ujaenda kuabudu mtu, umeenda kumwabudu Kristo katika roho yako. Umeenda kumtafuta Kristo, ujaenda kutafuta wanadamu. Lakini sasa wanadamu hao wachungaji wanataka umati wa watu ndio wanaweza wakasongea pale karibu, lakini hawako tayari kuhubiri Injili kulingana vile Kristo Yesu amewaita. Maandiko inasema mahali popote walipo wawili, Matthew 18:19, mahali popote walipo wawili basi wamekusanyika mahali pale, Yesu Kristo yupo pamoja nao. Sasa kama kanisa leo, wengine wanaenda kuabudu kwa sababu ya idadi ya watu, wengine wanaenda kwa sababu watu wako pale wamejaa. Hiyo sio kanisa. Kanisa lile ambalo linafanya kazi ya Kristo ni kanisa ambalo linaweza likamwabudu Mungu hata likiwa tu mtu akiwa peke yake, anaweza akamwabudu Mungu na kuzidi kuhubiri injili hii ya nyakati za mwisho. Wakati ambao watu wengi wanaangalia umati wa watu ndio waende kule, wewe ujaenda kuabudu umati wa watu, umeenda kuabudu Yesu Kristo, roho yako peke yako. Na hiyo siku watu wenye unangoja tupate wamejaa ndio uingie ukae pale kanisani, hautawaona siku ya mwisho.
Tafuta Yesu mwenyewe kivyako. Usitafute Yesu kwa sababu watu wamejaa. Usitafute Yesu kwa sababu kanisa liko na watu wengi. Nenda utafute Yesu kivyako, na hiyo siku itakapofika utakuwa kivyako peke yako na Yesu Kristo. Ndio ujua kwamba umati wenye ulikuwa unaona utawaona. Sasa jifundishe kutafuta Mungu kivyako. Jifundishe kuomba Mungu. Ukipata hata mahali pastor anahubiri ako peke yake, wewe simama hapo. Wewe sikiza hilo neno na uliamini hilo neno. Na siku inakuja ambao utakumbuka useme kuna mchungaji alihubiri hii injili akisema kwamba wengi tunaenda kuabudu kwa sababu ya umati, maana tumeona ile kanisa liko na watu wengi, maana tumeona ule pastor anafanya miujiza. Hakika watu wengi tu wamezidi kuendelea kuchoka, maana hii safari si safari ya mchezo. Watu wengi walipenda wokovu wakakimbilia wokovu, lakini wameshindwa kutunza wokovu huu ambao wamekimbilia. Na tunaona wokovu walio umekuwa ni wokovu wa maajabu. Watu wanaenda kuabudu kwa sababu watu wamejaa mahali pale. Watu wanaenda kuabudu kwa sababu wako na shida. Watu wanaenda kuabudu kwa sababu wako na maumivu. No. Tafuta Yesu kama unamjua Yesu. Kama unataka Yesu, mtafute. Katika nyumba yako, mahali penye unafanya kazi. Make sure kutokea asubuhi unapoingia kazini kufikia jioni, hata huko kwa nyumba, kutokea asubuhi kufikia jioni, umepiga magoti mara ngapi kwa siku kwa ajili ya kuendelea kumtafuta Mungu katika maisha yako? Huenda siku inakuja hata hizi life huenda zitakuja kufungwa na tukosa hata kukutana tu kuhubiri injili hii ambayo tunaihubiri katika hizi mitandao. Na sasa ndipo ujua ya kwamba kweli wakati ambao Mungu alikuwa ametupatia nafasi tulipata kumtafuta Mungu katika roho zetu. Ndiyo changamoto, ugumu wa maisha ulikuwa. Wachungaji wakienda mahali penye hakuna umati, unapata kwamba kanisa hili halina umati, hawana nguvu ya kuhubiri. Yaani ninashangaa na kanisa la siku ya leo. Ni kanisa ambalo linatafuta idadi na umati wa watu. Watu wanapokuwa wamejaa pale, basi watafurahia. Jifunze kutafuta Mungu kivyako. Jifunze tu kumtafuta Mungu ukiwa hata peke yako, ili Kristo akuzoeshe kujisimamia. Hata ile siku itakapofika, basi hautaogopa wala hautatetemeka, kwa sababu umezoea. Leo tumetegemea wachungaji, ndio unaona watu wengi wachungaji wanapowatema nje wanaanguka wokovu. Maana watu wengi wametegemea wachungaji. No, tegemeeni hili neno ambalo Kristo amenituma katika huu mlima, ili nipate kuwafundisha wale wachache wenye atanipatia, ili nipate kuwaelekeza wale wachache atanipatia, ili nipate kuwaombea wale wachache atanipatia, ili tupate kusonga mbele, tupigane vita vya kiroho katika hii dunia, maana ni dunia ambayo imebeba mambo mazito. Naweza nikadhani ya kwamba ule ananipenda atasimama na mimi, lakini wakati unapofika niko tu peke yangu. Naweza nikadhani ya kwamba nitahubiri injili na mtu fulani, lakini wakati unapofika niko tu peke yangu. Kwa hivyo ndio jambo naweza nikasema kwamba usimtegemee mwanadamu yoyote. Mwanadamu atakuonyesha leo ni mzuri, lakini kesho atakuruka. Yule ambaye ulimpenda, tazama mtu amefunga ndoa, na ndoa hii walianza kwa upendo, wakaanza kwa umoja, kwa furaha, lakini imefika wakati mtu amegeuka. Na tujua kwamba katika dunia hii usimwamini mwanadamu. Mwanadamu yeye ni mtu wa kugeuka. Hata mchungaji anaweza choka, lakini mwamini huyu Yesu ambaye ninamhubiri. Yeye hawezi akachoka, yeye hawezi akakugeuka, lakini mwanadamu atachoka, mwanadamu atakuacha. Mwanadamu anaweza kupenda kwa sababu uko na mali. Mwanadamu anaweza kupenda kwa sababu leo huenda uko na jambo fulani linaweza kumsaidia. Lakini ile jambo nitakushauri mpendwa, baki katika msimamo, baki katika imani, jisimamie kivyako. Usisimame nyuma ya mgongo wa mtu fulani. Huyo mtu atakapoenda utapitia kwa wakati mgumu. Huyo mtu atakapokuachilia utapitia kwa wakati mgumu. Huyo mtu atakapogeuka utasema laiti ningekuwa jinsi nilivyokuwa ingenisaidia. Basi moja kwa moja ninapoangalia katika maandiko, ni andiko lile ambalo kila mmoja analijua na kila mmoja huwa analiimba, lakini uzito wenye uko katika ile andiko ni uzito gani? Uzito wenye uko katika ile andiko ni uzito gani? Wakati ambao Mungu aliutazama ulimwengu na akaona dunia hii, nisipotuma mwanangu ambaye anaitwa Yesu Kristo, nisipomtuma aende katika hii dunia, kuna watakatifu wako kwa hii dunia wataumizwa.
Licha hata kama unapitia katika magumu, hata kama unapitia kwa magonjwa, mateso, lakini Kristo amesimama upande wetu, lakini Kristo amesimama upande wako, hata ruhusu iende ipite kiasi. Tazama mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu anapitia katika maumivu makali, lakini hakugeuka na kumtusi Mungu, hakugeuka na kumkejeli Mungu, hakugeuka. Alibaki katika msimamo, alibaki katika njia ile yenye ilizidi kuonyesha ushindi wa Bwana katika maisha yake. Leo ni changamoto gani zile ambazo unasimama leo, wale unapoamka au unapoenda kwa malazi ya kukulala, na unaona hizo changamoto zimekuwa nyingi kabisa, zinazidi kusonga na kuingia katika maisha yako, na unashindwa kujua ni nani ambaye atanielekeza kwa Yesu ili mimi nimjue Yesu na anisaidie na anitoe katika maumivu makali, ili mimi nimjue Yesu na anisaidie anitoe katika mateso haya. Vita imekuwa tu ni kwa muda mrefu, maumivu imekuwa tu ni kwa muda mrefu, mateso ya kila siku. Mateso inafanya mpaka watu wengine walikuwa wazuri kiroho, lakini imefika wakati wamechoka, hata kuomba mateso ni mengi, waweza wakaomba. Paulo akaambia kanisa la Wakorintho, hautalipata jaribu litakaloshinda imani yako, licha litakuja ili lipate kusimamisha mtu wa Mungu. Na vile jaribu limeingia katika maisha yako kwa ajili ya kutazama imani yako ambayo umejivunia siku ya leo. Tena akasema na kuna mlango ule ambao hilo jaribu litatoka. The mighty name of Jesus. Hata ruhusu maadui waongezeke wazidi imani yako, hata ruhusu. Atasimama upande wako, atalipigania kanisa lake kwa ukali kabisa, ili wanaoitanishwa kwa jina la Yesu Kristo wapate nguvu na uwezo na mamlaka katika vita ambavyo mnapitia kwa muda mrefu. Anakuja kuwatia moyo kama kanisa. Mengi mnayapitia, mengi mnayaona, changamoto, challenge tofauti mnaziona, lakini imefika wakati hata nawe ukamwone Kristo katika maisha yako. Licha vita imekuwa vingi, maadui wamezunguka, lakini akamwambia Yesu, enda katika hiyo dunia, enda katika hiyo dunia, na utakapoenda katika dunia, kuna zile roho ambazo natamani kuzikomboa kupitia kwa jina lako. Wawezi wakajikomboa kupitia kwa jina za wafalme wao au majina za marafiki zao au wazazi wao, wanakombolewa kupitia kwa jina la Yesu Kristo. John 3:16. Andiko linasema jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamleta mwanao wa kipekee, kila mtu atakayemwamini asipotee, ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa jinsi hii Mungu akapenda ulimwengu akaleta huyu Yesu katika maisha yako ili mwanadamu kapate kuokolewa. Si ati Yesu apate kuokolewa, mwanadamu upate kuokolewa. Na alipopenda dunia kweli tukamuona akamleta Yesu. Alipomleta Yesu ili apate kuokoa ulimwengu, lakini ulimwengu ule ambao Kristo amekuja kuokoa ni ulimwengu ambao haueleweki, ni ulimwengu ambao umejawa na mabaya ni mengi kuliko mazuri, ulimwengu ambao umejawa na vita, ulimwengu ambao umejawa kila mmoja anajiona yeye ni bora, ulimwengu ambao umejawa na majivuno. Akaupenda na akamleta, enda okoa watu wangu. Najua wako duniani, si ati kila mtu ako duniani ni mwenye dhambi, no. Na wale wenye dhambi anawaita, anasema kujeni ili tupate kusamehewa. Siku ya Bwana inapokuwa inakuja, tuzidi kwa. Akamleta Yesu ili apate kuokoa maisha ya mtu katika nyakati hizi, wakati ambao mateso inaonekana siku baada ya siku, saa baada ya saa, yaani uzidi kuchoka kila wakati na kutaamini ya kwamba ati Yesu Kristo hayupo, lakini anatupea nafasi, anatupea nafasi, nafasi itakayofanya tupate kushinda Vita, mateso, vilio, mahangaiko, maumivu, kila hali zote ambazo unapitia, anatupea nafasi ili tupate ushindi ndani mwake kwa jina la Yesu Kristo. Na ndipo anasema kwa jinsi hii akaupenda ulimwengu, akamleta mwana wa kipekee, na kila mtu atakayemwamini asipotee, ufalme wa mbinguni ni wao. Mateso inafanya mtu anarudi nyuma, vita inafanya mtu anarudi nyuma. Wakati unainuka kiroho, unapigwa vita, unarudi nyuma. Unatamani usimame, mateso inaongezeka, unarudi nyuma. Unashindwa kujua ni wapi nitaenda ili Kristo anishike mkono. Na ndiye akasema kwamba aliona ulimwengu, na ulimwengu wenye aliona kuna watu wanaweza kunitumikia, aliona kuna watu wanaweza kuniabudu, aliona kuna watu wanaweza kuita kanisa langu likae mahali pamoja na walitegemea jina langu Yesu. Akaleta Yesu katika dunia, dunia ambayo ukiona siku ya leo, chochote unapanga katika maisha yako kinakanzeliwa, chochote unapanga wanakanzeli. Kwa nini ikuwe hivyo? Dunia ambayo Kristo alikuja akatufia katika msalaba, akaamua kubeba aibu ili mimi na wewe tupate tuwe huru. Lakini tazama, shetani anazidi kutesa mamilioni za watu. Yaani mwanadamu azidi kubaki katika mateso, yaani mwanadamu azidi kubaki katika vilio, magonjwa, madawa kumeza kila siku. Na kweli anaomba tena, anaenda kufunga, hakuna solution yote inapatikana. Yesu akakuja ili atukomboe, lakini alipokuja ulimwengu nao ukageuka, ukaona mkataa, mkajionea jinsi vile alifanywa. Sasa Yesu mwenye hakukuwa na dhambi, yeye anauawa na kuteswa vile aliteswa. Mimi na wewe ambao tumeishi katika mwili wa dhambi, maumivu haya itazidi kuongezeka, lakini tuzidi kuvumilia na tuzidi kunyenyekea na tuzidi kunyamaza, maana ile siku atatupanguza machozi. Najua atakupanguza machozi, najua atakupanguza machozi. Usifadhaike katika yote ambayo unayaona, itazidi kuonekana, nitazidi kusonga sana karibu na wewe, lakini usikate tamaa, mtu wa Mungu. Usiangalie yale yote yenye wanadamu wanazidi kuongea, wananena mambo makali, machafu, mazito katika maisha yako, lakini wewe unabaki tu katika uaminifu, unasema kwamba ninajua, ninajua nitaongelewa, ninajua nitasemwa, lakini najua kwamba siku ipo nitakuja kufaulu katika maisha yangu. Najua siku ipo nitakuja kushinda vita. Najua siku ipo Yesu huyu ambaye aliaibishwa ni mimi namfuata, hata kama unaomba na mateso naye inazidi kuongezeka tu siku baada ya siku, na unasema kweli ninaomba, ninaenda kufunga, mbona inaongezeka? Kuna majaribu lazima utapitia, mtu wa Mungu, na ndipo utafika mahali pale penye unafikiria kwenda, kwa sababu huyu Yesu wakati ambao alikubali kubeba msalaba, huu msalaba ulikuwa mzito, na Mungu alipoamua kumleta Yesu duniani ili Yesu apate kutuokoa na kutufia katika msalaba, haikuwa jambo la mchezo, wala haikuwa rahisi, ilikuwa nzito. Yesu akakubali kuaibishwa, Yesu akakubali yote ambayo ilisemwa, Yesu akakubali mateso, kuuawa, ili sisi tupate kuokolewa. Na kweli ukiangalia yote ambayo Jehova amepitia, yote ambayo Mungu amepitia, amepitia yote, lakini tazama mpaka sasa tuko na ushindi. Licha ndiyo majaribu ni mengi, mateso inaonekana siku baada ya siku, inazidi kuinuka na kusonga karibu sana kila wakati. Usikate tamaa. Alitufia katika msalaba, aibu zote akabeba. Unapojitunza tu ndani ya Yesu Kristo na uko mvumilivu, najua kwamba kuna mahali Mungu anapeleka maisha yako. Hata kama zimekuwa ni miaka 10 umeokoka, miaka 5, miaka 20, usigive up kuendelea kusonga mbele. Licha itaendelea kuinuka, mabaya itaendelea kukuja, utaendelea kuwa na maadui, watu wasiokupenda, watu wanaoendelea kuzungumza mambo machafu. Lakini yeye alipopenda ulimwengu na akaleta Yesu, Yesu alikuwa anakuja ili atubebee msalaba, na kweli Yesu alibeba. Na wakati ambao mwanadamu unapitia katika mateso, ni mateso tu ambayo inapiga mwili, sio mateso ambayo inapiga roho. Hapana, roho ndiyo inatutia nguvu, ndio tunapitia, ndio magumu, tunapitia mazito, lakini yeye anatutia nguvu.
ili tuzidi kusimama na kusonga mbele, ili tupate kufaulu maisha kule mbele tuendapo. Na ndio akasema kwamba jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, akamleta mwanao wa kipekee, na kila mtu atakayemwamini asipotee, ufalme wa mbinguni ni wao. Tazama, alipenda ulimwengu, ule ulimwengu ambao ameutengenezea mwanadamu na kumweka mwanadamu aishi katika ulimwengu huu, ili mwanadamu huyu aendelee kunitumikia. Sasa shetani amekuja na akakuja na mbinu tofauti. Shetani akakuja na challenge tofauti, zile ambazo zimefanya mwanadamu aendelee kurudi nyuma, lakini ajielewi kama anarudi nyuma. Zinafanya mwanadamu aendelee kukufa kiroho, lakini aelewi kama anaendelea kukufa kiroho, aelewi. Shetani amekuja na mbinu tofauti na amekamata watu wanaomwabudu Kristo, anazidi kuwatingisha, lakini hawana ufahamu ya kwamba wanarudi nyuma. Kanisa, tunaishi nyakati ambazo maisha imekuwa ni magumu. Usipokuwa tu na msimamo mzuri wa imani, maisha inaweza ikasababisha ukarudi nyuma kiroho. Usipokuwa na msimamo mzuri wa wokovu wako, maisha inaweza ikasababisha ukarudi nyuma, kwa sababu tunatafuta ndio, tunataka tule ndio, tuvae ndio, tukunywe ndio, lakini hayo maisha isifanye umsaliti Yesu kupitia kwa kazi ile ambayo unaifanya. Pata kufuruta hizi roho. Wewe waongeleshe, wakusikie wasikusikie, waongeleshe. Ongelesha mtu mmoja wawili. Jiandaeni, tubuni, ufalme wa mbinguni unakaribia. Tafuta Yesu kwa roho yako. Hubiria huyo mtu, ambia hata mtu mmoja, tubu dhambi zako, Yesu anarudi. Kwa sababu Yesu alikuja, tuliona dalili zote. Alipokuja akahubiria ulimwengu mzima, wakamtesa, wakamuua, wakamzika. Baada ya kufanya hayo yote, wakakuja wakaanza kuwa na ufahamu, wakisema kwamba oh, yani tumemuua huyu mtu na mtu huyu tumemuua, kumbe ana makosa. Wakamuua, wakamtesa kwa kiasi kile ambacho waliweza, lakini alizidi kuwa mvumilivu ili apate kutetea wachache ambao wanamfuata. Unaweza ukaenda mahali ndio ukaona mamilioni za watu wanamwabudu Mungu, lakini katika njia ya kumwabudu Mungu sio njia ambayo inahitakikana. Wanamwabudu kwa sababu ya shida zenye wako nazo, wanamwabudu kwa sababu ya tamaa ya vitu vya dunia. Lakini Yesu hakutaka watu wamwabudu hivyo. Kanisa ambalo liko na ufahamu, kanisa ambalo liko na tamaa kuona ufalme wa mbinguni, ni sharti watubu na wageuke watoke kwenye dhambi ili wamngojee Kristo katika maisha yao. Na tunaona hivyo, Mungu akaangalia akaona, kwa sababu kumbuka, wakati wa Sodoma na Gomora wachungaji wengi walikuwa katika ule mji, manabii walikuwa wanatabiri, waimbaji walikuwa wanaimba, wachungaji walikuwa wanahubiri Injili, kila kipawa kilikuwa pale. Lakini ni kwa nini wakati Mungu alikuja akahukumu Sodoma na Gomora mzima? Ndio tujua kwamba injili zote zinahubiriwa ni sawa, lakini ni injili gani ambayo iko na uhai wa uzima wa milele? Ni injili gani ambayo iko na uhai wa uzima wa milele? Si kila injili iko na uhai wa uzima wa milele. Kumbuka yule mwanamke katika Yohana mlango wa 4 mstari wake wa 12, yule mwanamke ambaye Yesu anampata kisimani pa Yakobo. Yesu akamwomba maji, na Yesu alipomwomba maji akawa anamnyima Yesu maji, maana hajui mtu ni nani. Na wakati huo akauliza Yesu, tangu lini Wasamaria na Wayahudi walichangamana kwa pamoja? Na alipoanza kugundua au kuelewa nini kiko pale, Yesu akamwambia, ukinywa maji yangu, maji yangu, wacha yako, ukinywa maji yangu hautasikia kiu tena. Na ukinywa maji yangu hautasikia kiu, na inaambatana na uzima wa milele. Na ndipo nikasema injili zinahubiriwa ni sawa zote, lakini ni injili gani ambayo imebeba uhai wa uzima wa milele? Wachungaji ni wengi wanahubiri ni sawa, lakini ni injili gani ambayo imebeba uhai wa uzima wa milele? Wanakemea dhambi ni sawa, lakini ni injili gani imebeba uhai wa uzima wa milele?
Yesu alipompata na akamwambia, ukinywa maji yangu hautasikia kiu, na imeambatana na uzima wa milele. Hakika tutahubiri, tutafanya miujiza, tutaombea watu, lakini tusipoliprepare kanisa, basi ni kazi bure ambayo wachungaji tutakuwa tunaifanya. Tusipoliandaa kanisa, tusipoandaa wanadamu, hii njia ambayo Yohana alitangulia kukuja akaitengeneza kule nyikani, akaambia wanadamu tubuni, akaambia wanadamu tengenezeni njia. Tusipoliandaa kanisa ni kazi bure tutakuwa tunaifanya. Hata kama nimeikramu Biblia kutoka Genesis to Revelation, nisipoliandaa kanisa ni kazi bure ninaifanya. Yule mwanamke akapewa maji akakunywa, yale maji imeambatana na uzima wa milele. Injili unaisikiza ni injili itafanya dhambi itoweke, na Yesu atakaporudi upate kuingia katika uzima. Na ndio unaona siku ya leo injili wachungaji wamekuwa wengi, lakini hauelewi ni gani kuna uzima. Huyu mwanamke alikuwa majini pale kwa kisima cha Yakobo, lakini kwa nini yale maji ingemsaidia? Kwa nini ile maji haikumsaidia? Kwa nini yale maji haikumsaidia? Na ndipo Yesu alipokuja, yale maji ya Yesu ndiyo ilimsaidia. Wachungaji wanahubiri, wanaprepare maisha duniani, wanaprepare mali za duniani, wanakuandaa ukuwe bilionea, wanakuandaa ukuwe trilionea. Lakini je, nani anakuandaa kwa ajili ya Kristo kurudi juu ya maisha yako? Nani anaprepare kanisa kuambia wanadamu Yesu anarudi? Akanywa maji. Alipokunywa maji yenye Yesu alimpa, hakusikia kiu kamwe. Lakini maji yale yenye alikuwa anachota kwa kisima cha Yakobo, bado alikuwa anasikia kiu. Kanisa ndipo unaona wanaprepare maisha duniani vizuri, wanaandaa maisha duniani vizuri, isikuwe na dosari, lakini hawajakuwa tayari kuandaa maisha ya uzima wa milele. Hawajakuwa tayari kukemewa na kuachana na dhambi. Hawajakuwa tayari kukuja kwake Yesu. Huyu mwanamke Yesu akamwongelesha. Alipomwongelesha, mwanzo alikuwa anamdharau Yesu. Mwanzo alikuwa hataki kumsikia. Mwanzo alikuwa hataki kumuona. Lakini alipogundua huyu mtu si wa kawaida, alimsikiza. Na wakati Yesu alimwambia, na Yesu akamwelekeza na akakubali, alienda akihubiri habari za mtu yule ambaye amejua mambo zake zote. Yaani kuandaa kanisa kwa ajili ya kuja kwake Yesu. Yaani kuliprepare kanisa la Kristo, kulitoa katika tamaa ya vitu vya dunia, kulitoa katika dhambi za ulimwengu, ili kuwakutanisha na Bwana wetu Yesu Kristo, ili kuwakutanisha na Mungu wa Israeli, ili wajua kwamba yeye ndiye aliteswa katika msalaba, ili wajua kwamba maisha duniani ni mazuri kama tuko ndani ya Yesu. Maisha duniani ni mazuri kama umetii amri zake Kristo. Maisha duniani ni mazuri kama tutapata sheria yake. Akaandaa kanisa lake duniani ili liende limtumikie, ili liende limwakilishe. Sasa wakati ambao wachungaji wamekuja kumwakilisha, wachungaji wakabadilisha injili, wakaanza kuhubiri injili itakayofanya wanadamu wapende kanisa, jengo kanisa, jengo lile jina kanisa, lakini wasipende yule Yesu Kristo aliyemtuma mchungaji. Sasa mwanzo akaanza vizuri, lakini akafika mahali akageuza injili. Na hiyo ndio safari ambayo wanadamu wetu wanaifuata, wanazidi kuikimbilia. Lakini tazama, tazama katika maisha, tunapoendelea kujivunia Yesu, tunapoendelea kumtazama Kristo katika maisha yetu, katika wokovu wetu, ni uzito gani ambao tumeubeba? Unaweza ukaishinda dhambi ya mwili ili Kristo apate kukaa karibu na maisha yako. Watu wabarikiwa. Akamleta Yesu ili apate kuokoa maisha yetu.
Lakini Yesu alipokuja, ulimwengu ukamchukia na ukamkataa. Na ndipo anasema kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza mlango pale wa pili 15, akatuita sisi watu tunamfuata, akasema yule mtu ambaye amemwamini, huyu mwanamke ako kwa kisima cha Yakobo, amemwamini kwa roho yake, akasema msipende ulimwengu, maana ulimwengu haukunipenda mimi, ulinichukia. Na mtu yote akipenda ulimwengu sio wangu, mimi nitamwacha. Na ndio unaona kanisa la kisasa limejivunia kupenda kila kitu duniani. Si ati wanatofautisha kile kizuri, kile ni kibaya, kila kitu wanachukua ni kizuri. Huyu mwanamke alikuwa anateseka, huyu mwanamke alikuwa analia, anaenda kwa kila kanisa, anaenda kwa kila mwombezi, no solution. Lakini wakati Yesu alipokuwa anapita, huyu mwanamke akainua imani, ikampendeza Yesu. Yesu akaanza kumuuliza maswali, Yesu akaanza kuongea naye, Yesu akaanza kuongea naye, Yesu akaanza kuongea naye. Huyu mwanamke kukuja kujua ya kwamba kumbe mwenye ananiongelesha ni mtu tofauti, sio mtu wa kawaida. Wakati alipomwongelesha akamsikia, akatii, alienda kama amefaulu maisha yake. Muda mrefu ameteseka, amelia, ameugua, amepitia kwa mateso, anajaribu pale haiwezekani, pale haiwezekani. Lakini ukikutana na Yesu uso kwa uso, moto wa Mungu hautabaki jinsi ulivyo. Ukikutana na Yesu, mtumishi wa Mungu, hautabaki jinsi ulivyo. Ukikutana na Yesu, kanisa la Yesu, hautabaki jinsi ulivyo. Maandiko inasema kwamba kwa jinsi hii Mungu alipoupenda ulimwengu akamleta Yesu Kristo, kila mtu atakayemwamini asipotee, uzima wa milele ni wake kwa jina la Yesu Kristo. Yaani usipotee, hata kama marafiki walikuacha, hata kama jamii haijakutambua kwa sababu maisha yako ni mabaya, hautapotea, hautapotea. Yesu anaandaa njia nzuri. Yesu anaandaa kanisa lake. Yesu analipigania katika majira magumu, majira mazito, majira ya machozi. Yesu atafungua njia. Akamwambia Isaya 43 pale 18, akasema usitafakari wala usikumbuke mambo ya zamani, usitafakari wala usikumbuke mambo ya zamani. Tazama, watu wa ulimwengu watashangaa. Tazama, nitafungua njia ambayo ulimwengu utashangaa. Tazama, nitafungua njia ambayo marafiki watashangaa. Tazama, nitafungua njia ambayo maadui zako watashangaa. Usihangaike wala usifadhaike, hata kama mateso imekuwa ni siku baada ya siku. Yesu anakuita katika mlima huu ili upate kuokolewa katika mateso yenye imetoka kwa jamii, katika mateso, katika vilio. Usifadhaike, mtu wa Mungu, usifadhaike. Huyu mwanamke alitembea akazunguka kila kanisa, akaenda kwa kila nabii, akaenda kwa kila pasta, lakini asipate solution. Lakini wakati alifika kwa mlima wa Yakobo, maandiko inasema Yesu akapita na akamuona. Kwa nini Yesu alimuona? Alipenda kwa mlima wa Yakobo, aliinua imani, imani yake ikampendeza Yesu, na imani ilipompendeza Yesu, Yesu akashuka akaenda mahali pale, akamwambia, akamzungumzia, akamweleza, akasema, mimi ndiye maji ya uzima, mtu akinipata amepata ufalme wa mbinguni ambao hautikisiki. Ndio nikasema ya kwamba ni injili gani ambayo imebeba uhai? Ni injili gani ambayo imebeba uhai wa kukuja kwake Yesu Kristo? Wakati ambaye anatazama dunia, wakati anaangalia wanadamu wanaosema wanamwabudu, kila mtu anahubiri, kila mtu anaimba, kila mtu anakesha, lakini ni injili gani ambayo imebeba uhai, ambao umebeba uhai wa ufalme wa mbinguni, watu wa Mungu? Yesu akamuona akasema, mama, nipe maji.
Akaambia Yesu, tangu lini wa Samaria na Wayahudi wamekwisha changamana? Yesu akasema, ukinywa maji yangu hautasikia kiu tena. Oh, hautasikia kiu tena. Leo watu wanaombewa na wachungaji, wametegemea wachungaji na ndipo wanaombewa na mambo yao haijibiwi. Kwa sababu gani? Huyu mwanamke alikuwa kwa mlima Yakobo. Alipokuwa kwa Yakobo akaweka imani kwa Yesu. Alipoweka imani kwa Yesu, Yesu alishuka kupitia mlima wa Yakobo akamwambia, ukinipata mimi ndio maji ya uhai. Ukinipata mimi ndio maji ya uhai. Ukinipata mimi ndio maji ya uhai. Nitakulinda kwa hiyo dunia chafu hiyo. Nitakulinda kwa hiyo dunia imejaa na maadui. Nitakulinda popote uendapo. Nitalinda kazi yako yenye unafanya hiyo. Nitalinda hiyo ndoa yako. Nitakuondolea magonjwa. Nitakuondolea vita. Huyu mwanamke alipoona akashangaa kwa roho yake, akasema, nimepata mtu anayejua mambo yangu. Nimepata mtu anayejua siri yangu. Nimepata mtu anaenda akihubiri, anaenda akihubiri watu wa Mungu. Nimepata mtu anayenijua. Nimepata mtu anayenijua. Kila injili inahubiriwa, dunia inahubiri, watu wanahubiri kila mahali, makanisa watu wanahubiri, kila sehemu wanahubiri, lakini ni injili gani ambayo imebeba uhai wa uzima wa mbinguni? Ni injili gani ambayo imebeba uhai wa uzima wa mbinguni? Wakati ambao Yesu alikuwa anatembea, Yesu alikuwa anatembea, Yesu anatembea, akakutana na mwanamke mmoja ametokwa na damu miaka 12. Oh, ametembea kila mahali, ameuza mali zake, ametoa kila kitu, amebaki tu bure, ametokwa na damu. Mtu amefika mwisho, mtu amefika mwisho. Tazama ujumbe wa nyakati za mwisho, mtu amefika mwisho. Huyu mwanamke akasema, penye nimefika sasa inabidi nimtazame huyu Yesu. Daudi akasema Zaburi ya 121, nainua macho zangu ninatazama juu mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko kwake yeye aliyezifanya mbingu pamoja na nchi, yeye aliyezifanya mbingu pamoja na nchi. Wachungaji wa Mungu, hakuna mchungaji atakusaidia. Watumishi wa Mungu, hakuna mchungaji atakusaidia. Watumishi wa Mungu, hakuna mwanadamu atawasaidia. Enyi washirika wa Kristo, hakuna mtu atakusaidia. Wewe ni kumjua Yesu Kristo, wewe ni kumjua Mungu wa Israeli, wewe ni kunyenyekea mbele zake, wewe ni kulia mbele zake, maana wakati umefika. Huyu mwanamke anaenda kuponywa, huyu mwanamke anaenda kusamehewa, huyu mwanamke anaenda kuinuliwa pasipo mwanadamu yoyote. Ameenda kwa waganga, ametoa mali zake zote. Ameenda kwa wachungaji, ametoa sadaka zote. Ameenda kwa manabii, wametabiri, wamesema kila kitu, lakini hakuna solution. Tazameni, hili ni la ajabu. Wakati huyu mwanamke alijielewa, wakati huyu mwanamke alijielewa, akainua tu imani yake kidogo tu, akasema Yesu yuko, nikiamini kwenye roho yangu. Yesu yuko, nikiamini kwa roho yangu. Yesu yuko, nikiamini kwa roho yangu. Nimeteseka, mali zangu zimeisha kwa sababu ya shida. Baada ya kumaliza, akaamini kwa roho yake. Maandiko inasema alipogusa vazi lake Yesu Kristo, Yesu akasikia kuna nguvu zinaniishia, kuna kitu kinatendeka. Mtu wa Mungu, ukiamini tu katika mlima huu, kwa chochote kimefungwa, kwa chochote kimesimamishwa, ukiamini tu, Yesu ako na uwezo, Yesu ako na nguvu, Yesu ako na mamlaka ya kuharibu kila giza, kuharibu kila magonjwa, kuharibu kila maroho katika jina la Yesu Kristo. Ako na uwezo, hakuna siri yoyote mwanadamu amekuwekea Yesu asiyeijua. Huyu mwanamke Yesu alijua ni mgonjwa. Yesu alijua anatokwa na damu. Yesu alijua amehangaika, ameuza mali zake zote, lakini tazama, alipotuinua imani yake akaamini Yesu kwa roho yake, jambo jipya likatendeka, likatendeka, likatendeka.
Amini Yesu. Amini Yesu mahali penye uko mpendwa. Amini Yesu hapo tu penye uko. Haijalishi miaka ngapi umelia, haijalishi miaka ngapi umeumwa. Huyu mwanamke akatoa mali zake, magonjwa, mateso, vifungo, mahangaiko. Yesu amekuja kwa ajili ya kuokoa. Yesu amekuja kwa ajili ya kuwaponya. Yesu amekuja kwa ajili ya kuwasamehe. Jambo la maajabu, mali yake ilikuwa imeisha, maana alikuwa na mali na akawa anategemea mali yake. Nikienda nitoe mbuzi nitaombewa, nitapona. Nikienda nitoe kuku nitaombewa, nitapona. Nikienda nitoe ng'ombe nitaombewa, nitapona. Lakini Yesu akaacha mali yenye ametegemea iishe kwanza. Baada ya kuisha, sasa aone atategemea nini? Na ndipo akajua kumbe sio pesa zinaponya mtu, kumbe sio mali inaponya mtu, imani ya mtu pekee. Ukiamini mahali penye ukapo, shida yoyote yenye umepitia, changamoto yenye umepitia, mateso yenye umepitia, Yesu anakuondolea kwa jina la Yesu Kristo. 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 Haijalishi umeumwa miaka mingapi, haijalishi maadui wangapi wameshikana, haijalishi umetumia pesa zako kuombewa, haijalishi mali zako ziliisha, haijalishi umebaki peke yako, haijalishi marafiki wamekukimbia, haijalishi maadui wamekuzunguka, haijalishi unaumwa miaka ngapi, haijalishi mateso ni mengi, haijalishi vita imekuwa vingi, watu wa Mungu wanapoamini tu. Mwanamke alipoamini akainua tu imani yake, akamtazama Jehova Rafa. Yesu anasema ya kwamba akasikia nguvu zinamuishia, anasikia nguvu zinamuishia. Sio pesa zitakuponya, sio pesa zitakuponya, sio mali yako itakuokoa, sio mali yako itakuokoa. Imani itakuokoa kwa jina la Yesu. Imani itakuokoa kwa jina la Yesu. Imani itakuokoa kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema haleluya. Safari ya uzima wa milele, safari ya kukuja kwake Yesu, kanisa kuandaliwa na kupiganiwa ili lipate ushindi katika hii dunia, ili lipate uzima katika hii dunia. Mateso imekuwa ni mengi zaidi, vita vimezidi kuongezeka juu ya maisha yako, watu wanazidi kujipanga waone jinsi vile watakuangusha. Watu wamezidi kujipanga waone jinsi watamalizana nawe mapema. Watu wamezidi kujipanga, na wewe unajipanga namna gani rohoni? Wewe unajipanga namna gani kumwabudu Yesu? Wewe unajipanga namna gani kwa ajili ya hizi vita? Unapoamini mahali penye uko, Yesu anakupigania, mtu wa Mungu anakuokoa na kukuinua, anakupigania siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Safari ya imani, tunatembea kwa imani, yaani tunatembea kwa imani. Imani ilimwokoa ule mwanamke kwa kisima cha Yakobo. Imani inamwokoa mwanamke alitokwa na damu. Imani inamwokoa mwanamke alikaa birikani miaka 38. Imani, oh, mwanamke Mshunami akamjengea Elisha nyumba. Usiamini mwanadamu mpendwa, usiamini mwanadamu mpendwa, usiamini watumishi mpendwa. Amini injili ya uhai, injili ya uhai, injili ya uhai, upate kukaa karibu na Yesu. Ukilisoma hilo neno utalielewa, atajua mahali atakuelekeza ili uendelee kukunywa pale maji. Haya maji ambayo amepewa mwanamke akiwa kwa kisima cha Yakobo. Huyu mwanamke ako kwa kisima cha Yakobo alikuwa ameteseka sana, alikuwa amezunguka sana, lakini akiwa pale kisimani, Yesu anakuja pale, maana kisima ni mlima wa Yakobo. Alikuwa ameenda kwa madhabahu ya Yakobo, amezunguka kila mahali, anatafuta msaada, anatafuta msaada, haoni msaada hata kidogo. Vile leo unatafuta na uoni, vile.
Leo natafuta na uoni, lakini amini Kristo ako upande wetu. Amini Yesu atakushika mkono katika mateso na mahangaiko ambao umeyapitia. Yesu analitazama kanisa lake. Yesu analichunguza kanisa lake. Yesu anachunguza watu ambao wameamini. Yesu anachunguza watu ambao wameamini ili wapate kuondolewa katika mateso kwa miaka mirefu tu ambao umepitia. Jiamini mtu wa Mungu. Jiamini mtu wa Mungu. Mwanadamu atachoka, lakini Yesu huyu ukimjua hawezi akachoka kwa ajili ya maisha yako. Wachungaji wanaweza choka, lakini Yesu huyo ukimwamini hawezi choka. Anajua huduma uko ndani mwako, anajua mawimbi unapitia. Alijua huyu mwanamke na akajua kwamba huyu kumuokoa ni lazima nishuke. Kuna mambo mengine ni mengi tu wachungaji wameomba haitendeki. Yesu akishuka inatendeka. Akishuka unaokolewa katika jina la Yesu. Akishuka unaokolewa katika jina la Yesu. Nataka kuingia katika maombi. Amini penye uko. Amini hapo mahali penye uko mpendwa. Amini tu penye uko hapo. Kwa hitaji lolote utoka hapa kama umebarikiwa. Amini tu penye uko hapo. Ninataka kuingia kwa operation. Operation ambayo inaenda kuangusha kila falme. Operation ambayo inaenda kurejesha huduma wako. Uifanye kazi ya Mungu bila kuogopa, dada Violet. Bwana anakujua. Mtumikie, usiogope. Usisikize maneno za wanadamu wale wachungaji. Tazama Yesu. Huwezi ukahubiri injili kama hujaitwa. Umeitwa ifanye kazi ya Mungu. Endelea tu kujitunza. Kuna kitu kizuri Mungu anakuja kutenda. Kuna jambo zuri Mungu anakuja kutendea tu. Endelea kuwa mwaminifu mbele ya Yesu. Mwanadamu anaweza kumuonyesha uaminifu, lakini ifike wakati akugeuke, uchoke, ushindwe kujua ufanye nini. Lakini amini Kristo, kila aliyeka ndani mwako kinakuja kuchipuka muda usio kwa mrefu. Na kuna tu mambo unakuja kuona ikianza kutendeka, hata inaweza tendeka leo hata kesho, lakini tayari anga yako Mungu ameifungua. Endelea kufanya kazi ya Mungu. Saa 6 unapata ujalala, uko pale unaomba. Saa 8 unaomba, usichoke. Usichoke. Endelea kutafuta, usichoke. Endelea kutafuta, usichoke. Endelea tu kutafuta, usichoke. Kuna kitu kizuri Mungu anakuja kufanya.
Moto, moto wa Yesu.
Kuna kitu kizuri Mungu anakuja kufanya. Wakati ambao naliandaa kanisa kuingia katika operation.
Haya sasa,
Barikiwa tu mahali penye uko kupitia kwa wimbo kidogo tu, naingia katika operation ya vita kupigana na kila maroho.
tumwambie Bwana
Tuinue Yesu, waimbaji wangu.
Yesu wasena kulwanda, wasena Yesu wasena kulwanda. Twende, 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 twende. Kuja, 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 kuja. Fire! Twende, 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 twende. Ruka, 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 ruka. Ruka, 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 ruka. Ay! Yeah. Aha. Yesu ayo. Yesu ayo. Wasenda ku Yesu, wasenda ku Lwanda. Balanda senda ku Masiya, wasenda ku Bulere. Oyo munyakana sena ko yasenda ku Lwanda. Hey! Bola sina sena ko yasenda ku muliro. Kuja, kuja. Bola munyakana sena ko yasenda ku bulere. Bola Lwanda lwarere wasenda ku Lwanda. Kuja. Bola Lwanda lwa mutinyo wasenda ku Lwanda. Hey! Bola sina sena ko yasenda ku muliro. Kuja. Bola munyakana sena ko yasenda ku bulere. Bola wasenda ku Masiya, wasenda ku Lwanda ma. Bola wasenda ku Papa, wasenda ku Lwanda iwe.
Isala lichendanga, ya papa lichendanga mama, bolanga lichendanga, ya Yesu lichendanga iwe, bolanga lirekulanga, ya papa libolanga, bolanga libolanga mama, ya Yesu libolanga, lisala lichendanga, ya baruka lichendanga iwe, ya papa libolanga, ya Yesu lichendanga mama, ya barobi lirobanga, ya papa lirobanga iwe, bolanga lichendanga, ya baruka lichendanga iyo, bolanga libolanga, ya papa libolanga iwe, ya baruka lirobanga, ya Yesu lirobanga mama, bolanga lirekulanga, ya papa libolanga iwe, bolanga lirobanga, ya baruka lirobanga mama, lisala lichendanga, ya papa lichendanga iwe, bolanga lichendanga, ya baruka lichendanga mama, bolanga lichendanga, ya papa lichendanga iwe. Fire! Hey! Yesu yo! Cha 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 cha. Huja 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 huja. Ah! Cheza kwa Yesu. Twende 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 twende. Mabeka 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 mabeka. Twende twende kwa Bwana. Cheza. Yeah. Bola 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 bola. Ah. Twende. Oh, nitume, nitume, nitume Baba, nitume, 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 nami nitaenda, nitume. Twende. Hakika nitume, nitume, ni kazi yako nitume, umeniita nitume, nami naenda, nitume Baba. Yesu, Baba, Baba nabii wako nitume, umeniita nitume, nikutangaze nitume, mimi ninaenda nitume Yesu. Twende kwa Bwana. Baba, ujumbe wako nitume, nimefikisha nitume, watakubali nitume, Baba ninaenda nitume Yesu. Shilo Baba, Baba wafunguliwe nitume kwa sauti yako nitume, umeniita nitume, Baba ninaenda nitume Yesu. Shilo Baba, Baba maisha yao nitume, waweka huru nitume, ni kazi yako nitume, Baba ninaenda nitume Yesu. Yesu Shilo Sauti yako nitume, imeniita nitume, nitatangaza nitume, habari njema nitume Baba. Shila Yesu, nawe waliofungwa nitume, wafunguliwe nitume, ni kazi yako nitume Baba, ninaenda nitume Yesu. Kwenda kwa Bwana unafunguliwa, unafunguliwa. Baba walio mbali nitume, wakusikia nitume, habari njema nitume Baba, tunaenda nitume Yesu. Yesu, Nzambe nanga, nalali, nalali, Baba watoto wako nitume, useme nao nitume, wakusikia nitume, mimi ninaenda nitume Yesu. Baba, hey Yesu. Wapi makofi, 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 makofi. Piga. Kwenda kwa Bwana.
Okay, asante, asante sana kwa jina la Yesu. Asante sana kwa hiyo nafasi. Asante kwa muda ambao umetumia. Nashukuru sana. Kristo azidi kuwatia nguvu in the mighty name of Jesus. Nashukuru Bwana amekuwa mwaminifu katika kongamano la siku ya leo. Amekuwa mwema zaidi na zaidi na zaidi kufikia mazaa haya wakati ambao anaingia katika maombi. Amini Kristo mahali popote huko. Amini Yesu Kristo mahali popote tu, mahali popote, mahali popote. Timu yangu ya Praise and Worship, Bwana wabariki sana. Amini Kristo mahali penye uko, huenda uko hapa, huenda uko kule sehemu zenye uko. Amini Kristo na amini ya kwamba atakutetea zaidi na atakupigania. Baba, katika jina la Yesu, naleta kanisa lako mkononi mwako. Umekuwa mwaminifu Yesu, umekuwa msaada, umekuwa tegemeo na umekuwa nguvu. Yesu, tazama ni wakati mwingine, kila maroho na kila uchawi, madhabahu za kuzimu, madhabahu za mapepo, madhabahu za majini, madhabahu za laana, madhabahu za familia, madhabahu za waganga, madhabahu za Illuminati, madhabahu za devil worshiper, madhabahu za Freemason, madhabahu za wakuu wa anga, madhabahu za baharini, madhabahu za ardhini, naanza kukamata kila madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Kila falme na kila mamlaka, mateso katika maisha yako, mateso kwa watoto, mateso kwa familia, kila roho shetani amejenga juu yako ipigwe katika jina la Yesu Kristo, ing'olewe right now, ipigwe in the mighty name of Jesus. Power everywhere, everywhere, everywhere. Mamlaka zote za mapepo, ndoto mbaya zile ambazo unapitia, I command any power, the mighty name of Jesus. Power in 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 the mighty name of Jesus. Kila roho magonjwa zinakauka, pita juu ya maisha yako. Maroho zilizoinuliwa juu ya maisha yako, ninakusanya kila uchafu, ninakusanya kila madhabahu. One, zianze kuchomeka na zikuachilie, ubaki huru mahali penye uko. Two, three, pokea muujiza wako, pokea uponyaji wako, pokea nguvu zako, pokea ushindi wako. In Jesus name we pray. Baba, nimebariki kila mmoja kuanzia hapa kufikia kule online, kila mmoja mahali popote wananipata. Yesu kuna nguvu na uwezo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Violet. Unamjua Kristo katika maisha yake, usimuache Mungu wa Israeli. Mtetee, piganie, zidi kumuokoa, mtie nguvu katika hili neno. Baba, simama naye, anazidi kuhimiza roho nyingi, kanisa liombe, watu waombe, anazidi kuelekeza watu waombe. Baba, usimuache. Licha wanadamu hata kama wataongea, wengine watamtusi, wengine watamdharau, lakini Yesu umeweka neno moja ndani yake. Maombi inaua dhambi.
Maombi inashinda wachawi. Maombi inafanya jina la mtu linaheshimiwa. Yesu, nimeshukuru. Simama pamoja naye, mtetee, msaidie, mshike mkono, tembea pamoja naye katika mazingira yote. Wewe ni Mungu. Kwa Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Amen. Asante, asante. Bwana amekuwa mwaminifu hakika kuona kwamba muda huu imefika wakati wa kukamilisha ibada. Mtumishi wa Mungu Violet, nashukuru kukuona, nashukuru kukuona. Ni muda sijajoin ibada yako, lakini nitajoin tu, usikuwe na wasiwasi. Licha nikuzidi kuombeana ili kasi ya Mungu izidi kuendelea mbele. Karibu sana, utusalimie kwa jina la Yesu. Karibu sana.
Okay, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amina. Karibu sana.
Amen. Mimi nashukuru Mungu, niko salama. Nashukuru Mungu kunitia nguvu, mtumishi wa Mungu. Tazidi kunyenyekea chini yako. Mungu wa amani akubariki sana na akubariki sana. Abariki hata mama awaonekanie mtumishi wa Mungu. Mzidi kunishika mkono, maana vita zimekuwa mingi, lakini sitaogopa. Nitasimama. Lazima tufanye kazi ya Mungu, mtumishi wa Mungu. Hata kama shetani anainua majaribu, lakini najua Mungu naye atashuka siku moja, atatuondolea na tutakuwa washindi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Barikiwe sana mtumishi.
Asante, asante sana, asante. Zidi kubarikiwa, zidi kuinuliwa. Kwa hivyo wakati ambao unapokuwa na nafasi kuanzia saa 5, kuanzia Jumatatu hadi kuanzia Jumanne on Tuesday, kuanzia Jumanne hadi Jumamosi. Jumatatu ni siku nzuri ambayo pia tunapumzika kidogo ili tuzidi kufanya kazi ya Mungu na kuzidi kushughulika kuona vile Mungu anatuelekeza. Kwa hivyo wakati unapokuwa umefungua nikiwa online lazima nifike pale, lakini kile nasema nifike nisifike, natamani endelea.
Amen. Amen.
Kwa wale wawili watatu Mungu anakupatia, endelea, kwa sababu ukichagua njia ya ukweli usitarajie kuwa na watu wengi, utakuwa na watu wachache sana.
Amen. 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 Amen mtumishi.
Amen.
Amen. Asante.
Usiogope, usiogope, endelea kusimama. Wewe unapofungua live tayari hapo unahubiri watu wengi wanasikia tu hiyo sauti, wale wenye wako chini wanasikia tu hiyo sauti. Usiangalie tu wangapi wako pale. Mimi ningekuwa ninaangalia ningekuwa nimechoka, kwa sababu tuelewa kwamba shetani anapigana na injili ya uhai kabisa, watu wengi kukosa kuijua na kuifahamu, lakini wale wachache wenye Mungu anakupatia unaendelea nao. Na kuwa naangalia nikiingia katika kipindi cha maombezi kuombea watu na kufunguliwa, watu wanakuanga wengi sana hapa, lakini tukiingia katika injili au maombi watu wanaogopa.
Yes. Yes.
Watu wako tayari.
Amen. Amen.
Lakini nimeshukuru kwa kukuona ukiingia. Jikaze.
Amen.
Nikikuja Nairobi utajua.
Amen.
Kwa hivyo kuna mpango fulani naangalia angalia.
Amen.
Nikikuja nitakufahamisha.
Amen. Amen mtumishi. Karibu sana.
Amen.
Amen. Asante.
Asante. Barikiwa zaidi zaidi na zaidi, na Mungu akuonekanie juu ya maisha yako. Amen. Asante watu wote, nimeshukuru. Tumekamilisha ibada yetu ya siku ya leo ambayo inaanza saa 5 hadi mwendo wa saa 7. Tunakuanga na kipindi cha kwanza ni kuabudu pamoja na maombi, kuabudu pamoja na maombi. Tukitoka pale tunaingia moja kwa moja kwa Injili. Kama tutakuwa na wenye ushuhuda, watu wakiwa ushuhuda, tunafuatisha mwisho, tukikamilisha, tukifunga ibada yetu. Kristo abariki wote, wale wenye wako nje ya kamera, wale wenye wako ndani, wenye wako kwa viketi. Yesu awabariki. Tukutane kesho ibada ya Jumapili, nitakuwa live moja kwa moja kuanzia mwendo wa saa 6 hadi saa 8, na tukutane live kama hii kuanzia on Tuesday mpaka Saturday. Be blessed, wakati mzuri. Prepare everyone, Messiah is coming. Shalom.